Movie, you see, kumekuwa na makosa mengi ya wasanii namna ambavyo wanaperform katika scene mbalimbali. Unaweza mtu akawa anacheza scene kama, unaweza ukawa antagonist au protagonist au unaweza ukawa villain sometimes. Mtu anaweza akacheza kama police officer, let's say, au mtu anaweza akacheza kama gaidi fulani au haramia, au unaweza akacheza kama jangili. It depends. Sasa uchezaji wa watu mara nyingi tumekuwa tukiona wamekuwa wakiportray katika namna tofauti tofauti, inategemea. Sasa bunduki mara nyingi watu wamekuwa wakishika katika nyakati mbalimbali ambazo zimekuwa zikileta ladha tofauti kwa watazamaji na kiuhalisia ama kiuongo ambao wanaupokea mtazamaji mwenyewe akiangalia. Unakuta kuna mtazamaji akiona tukio mwenyewe anakuwa anaweza kutathmini kwamba hili tukio ni la kweli ama hili tukio si la kweli, kutokana tu na vile wewe msanii unavyoweza kucheza na tukio husika. Sasa ni namna ipi ambayo itamsababisha mtazamaji aweze kuona kuna uhalisia wa wewe unavyoshika hiyo bunduki yako? Let's say mathalan wewe unacheza kama mtu raia wa kawaida, lakini unafanya matukio ya uhalifu. Ni namna gani haswa mtu ambaye anafanya uhalifu wa pistol, let's say katika kurob a bank au kurob duka, kufanya uporaji, anavyotakiwa ashike pistol, you see? Au officer anatakiwa ashike vipi pistol yake, au kwa kawaida tu in a common way pistol inatakiwa ishikweje? Kwamba ni silaha ya moto, tunajua a gun katika maisha ya uhalisia ni silaha ya moto na inatisha, na mtu yoyote ukimwona ameshikilia gun lazima uwe na uoga, kwa sababu ni kitu ambacho si cha kawaida kukiona katika macho ya kawaida hivi tu maishani, uione tu pistol ovyo ovyo. Kwao ni kitu cha kutisha. Kwao katika movie, wewe kama msanii unatakiwa uperform vipi na pistol unapokuwa nayo wakati wowote, ili hata mtazamaji naye avae uhusika wa maisha, kwa sababu una portray na una relate maisha katika screen, watu wayaone maisha katika mfumo wa film. Sasa basi, kumekuwa na tendency ya wasanii wengi ambao wanachipukia, wengine pengine wanaendelea kufanya kazi, wengine ni mapro mpaka leo ni wasanii wakubwa na majina, na bado ushikaji wa silaha imekuwa ni kitu ambacho somo lake halijawa widespread, halijasambaa sana, na pengine labda ni kwa sababu tumekuwa tunakosa hizi trainings ambazo wenzetu wa Hollywood wanakuwa wanapata kabla ya kufanya project, kwa sababu wenzetu, na hiki kitu nimekiona hata huku South Africa, kwa sababu tunafanya film huku na wao wazungu, lakini pia you can see you can't play a scene ambayo unacheza na silaha kama hujawa trained ya namna gani sahihi ya ushikaji wa hiyo silaha husika, ama namna gani sahihi ya uchezaji wa gun, kwa sababu hizi ni silaha za moto na kuna namna yake sahihi ya namna ya kujiposition na namna ya kuchezea silaha. Usimameje, mkono wako na kidole chako kiweze kujiposition vipi katika trigger. This thing right here, the trigger, ndo kitu ambacho kinakuwa kinaruhusu ufyatukaji wa risasi kutoka katika hii silaha. Kwa hiyo ni namna gani ya kuwa attentive, ku pay attention kwenye trigger, kwa sababu ndo kitu ambacho ni very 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 sensitive. Ndo uamuzi wa mtu kutoa maisha yako ama kukuacha wewe uwe hai, yote yanatokana na hii trigger. Kwa once mtu anapoamua kuipull, manake ameamua kujeruhi. Kwa hiyo ni namna gani ya kupay attention na trigger, wewe mtu kwanza ambaye unamiliki.
Silaha. Hata katika maisha ya uhalisia, hivyo ni vitu ambavyo mtu unapopewa kibali cha kumiliki silaha, na watu wote ambao wanamiliki silaha wanafahamu matumizi sahihi ama kuwa na ile tahadhari ya hii kitu hapa ambayo nimeonyesha, hii trigger. Kwa leo pengine ningetaka kutoa ari, ningetaka kutoa kama angalizo kwa watu ambao wanacheza hizi scene za kutumia silaha. Although nitakuwa nakuja na tutorials za namna gani ya kujiposition, usimameje, ukaeje, pose za kucheza wewe kama jambazi, unatakiwa ukae pose gani, sura yako iwekeje wakati umeshika silaha, wewe kama jambazi, wewe kama askari uwekeje pose zako, kwa sababu wewe ni tayari upo katika upande ambao ni positive, au wewe kama askari ambao upo upande negative, pia ushikaji wako wa silaha pia unakuwa ni tofauti na wa yule askari ambaye yupo upande mzuri. Kwa hivyo vitu vyote na variations zote nitakuwa nazi explain in details in tutorials zile ambazo nitakuwa naona pia na movie. Lakini kwa leo niwafahamishe kwamba trigger, unaposhika gun, make sure always unakuwa una protect hata mwili wako kwa kutoweka kiasala asala kidole chako ndani ya hii zone ambayo imewekwa protection, kwa sababu hata maana hii protection hapa, maana yake trigger ni sehemu ambayo ni hatari. Unapochukua uamuzi wa kuingiza kidole chako ndani, ni maana yake ni wakati ambao unataka ufanye maamuzi, lakini wakati ambao sio wewe kufanya maamuzi, usipende kuweka kidole ndani. Hiyo ni katika maisha ya uhalisia. Sasa katika movie pia onyesha uhalisia huo ili mtazamaji apate ile chachu ya kukutazama unachoperform kwa kuweka tahadhari hiyo. Kwa whenever unapokuwa umepause hata namna hii unasikiliza let's say boss ambaye ni jambazi, au umetulia labda hivi, au umepause hapa kuna ukuta hivi, make sure kidole chako kinakuwa kime cover hii sehemu ya juu. Anapokuja adui au anapokuja opponent ambao unatakiwa umshoot, au inapokuja hatari mbele yako ambapo reaction yako yayo kushoot inatakiwa ije, kinachofanyika ni hichi tu, you see, hicho ndio kinachofanyika ili uweze kufanya tukio kwa wakati husika. Kwa pap umepause, tukufanya tukio yeah, au wakati ambao unatakiwa kufanya tukio muda wote, it's okay to put this, but muda ambao hakuna tukio, hakuna lolote, umetulia, umepause, make sure una cover hii area. Kwa leo nitaka kutoa highlight juu ya watu kufahamu sasa haswa namna gani ya kudeal na pistol, kwa sababu ndo silaha ambayo imekuwa ni common, lakini hata kwa silaha zingine zile kubwa kubwa SMG and zinginezo, basi inabidi the same tahadhari ichukuliwe. Namna gani ya kupose katika hizo zingine zote tutakuwa tunaelekezana, kwa sababu muda upo, wote tupo, kikubwa uhai, tutakuwa tunapeana. Kosi kose kucomment hapo chini ili tuweze kupeana mawazo haswa na kitu gani kipya niweze kuja nacho next.